Leo hii ni siku ambayo sisi wananchi wa hapa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wewe umelete mradi mahali ambapo kulikuwa kumesauliwa, na ulianza ukiwa deputy president ukatambua hii sehemu ili iwe ndani na katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa waziri wako ninaelewa kwamba Kwale hii na pwani nzima iko katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na ndio maana mahali masoko yanajengwa Nairobi, pia Lungalunga na Kwale yanajengwa. Nyumba ikijengwa Nairobi, hapa Lungalunga na Kwale inajengwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na juzi Mheshimiwa Rais ukafanya jambo ya historia kuhakikisha sasa mambo ya mashamba, mambo ya wananchi kuwa maskota itakuwa jambo ambalo litasahaulika kwa sababu kila mwananchi ardhi yake itakombolewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni kukushukuru sana na kuwahakikishia hawa wananchi, hii ndiyo serikali kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru. Hii ndiyo serikali ambayo imeweka wapwani kwa meza ya maamuzi, kwa sababu sisi mambo yetu, vita vyetu vikubwa ni mambo ya kutoa umaskini, mambo ya masomo na kuhakikisha ardhi zetu ziko salama. Na huyu Mheshimiwa Rais anachunga maslahi yetu. Ni kweli si kweli? Si anachunga maslahi yetu? Kuna mwingine ambaye nyinyi mnamjua ambaye anachunga maslahi yenu? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto. Aendelee asiendelee?